Tumekutana leo hii kwa ajili ya kikao kazi cha kuandaa mpango wa unywaji maziwa shuleni. Kikao chetu kimehusisha wadau mbalimbali ikiwemo wadau wa maendeleo, wizara, taasisi mbalimbali, wasindikaji wa maziwa na vyama vyao, lakini pia kuna maafisa mbalimbali kutoka katika ofisi za serikali na ofisi zisizokuwa za serikali. Wizara pia kwa kushirikiana na bodi zake, kwa muktadha huu tunazungumzia Bodi ya Maziwa Tanzania, tuna jukumu la kuhamasisha na kuchochea utumiaji au unywaji wa maziwa kwa watu mbalimbali. Sasa katika kuliendea swala hili tunatengeneza mpango ambao utawezesha sasa tuweze kuwa na mkakati wa kuhakikisha kwamba maziwa yanatumika na kwa watoto wetu wa shule ambao tunawakusudia. Tunaona kuna umuhimu sana wa swala zima la unywaji maziwa, kupromoti unywaji maziwa hususan shuleni. Na wataalamu wa lishe wanatuambia kwamba tuna madirisha kama mawili hivi ya kuhakikisha kwamba tunashughulikia masuala mazima ya utapiamlo. Dirisha la kwanza linaitwa first window of opportunity. Ili ni pale ambapo mama anaposhika ujauzito mpaka mtoto anapotimiza miaka 2. Hiko kipindi tunasema kwamba kama ukichelewa kushughulikia matatizo ya lishe, basi mtoto anaweza akapata udumavu na pengine ikawa umechelewa sana kushughulikia au kucorrect. Lakini tuna dirisha la pili pia vile vile ambalo nalo ni muhimu. Dirisha hili ni pale kijana anapofikia kubalehe, kijana balehe. Sasa hili dirisha linatupa pia fursa ya pili ya kuhakikisha kwamba tunashughulikia haya masuala na kuhakikisha mtoto hapati utapiamlo. Na kipindi hiki ndio kipindi ambacho mtoto anakuwa kiakili, cognitive development, lakini pia anakuwa kimwili, physical development, lakini anakuwa ogani zake mbalimbali zina machua, zinakomaa, ikiwemo via vyake vya uzazi na organs nyingine mwilini. Kwa hiyo katika kipindi hiki ni muhimu kuhakikisha kwamba lishe ya mtoto inakuwa iko imara, ili kama tulimisi kule mwanzo, basi tunahakikisha kwamba ule upungufu sasa tunaushughulikia katika kipindi hiki. Anapoenda kuwa balehe sasa, kijana balehe, tunakuwa tumesha correct his deficiencies na hatimaye anakuwa mama au baba bora mtarajiwa.
Mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo unatekelezwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2022/23 hadi mwaka 2026/27. Mpango huu una maeneo 7 ya kimkakati, ambapo katika maeneo hayo lipo pia eneo la tasnia ya maziwa, ambapo kupitia uongezaji wa thamani wa mazao ya mifugo ikiwemo maziwa, mpango huo unataka kuongeza mchango wa tasnia ya maziwa katika uchumi na maendeleo ya watu, ambapo kwa sasa tasnia ya maziwa inachangia takriban asilimia 2 tu katika pato la taifa. Kwa hiyo kupitia uandaaji wa mpango wa unywaji maziwa shuleni tunakwenda kutengeneza soko ambayo soko hili ndilo litakwenda kuwa chachu kwenye uzalishaji wa maziwa mengi zaidi, lakini pia usindikaji wa maziwa viwandani ili tuweze kunywa maziwa yaliyosindikwa badala ya kunywa maziwa yale ambayo yametoka moja kwa moja kutoka kwa mfugo kwenda kwa mlaji. Kwa kimsingi mpango huu unakusudia kuongeza mchango wa sekta ya mifugo katika uchumi kama ambavyo serikali ya awamu ya sita imekuwa ikijikita kwenye kuimarisha na kuziimarisha sekta za uzalishaji ikiwemo sekta ya mifugo.
Tangu mwaka 1996 hivi tumekuwa na programu mbalimbali za kupeleka maziwa mashuleni kwa watoto wetu. Hata hivyo, programu hizo hazijafanikiwa sana kwa sababu ya changamoto mbalimbali, ikiwemo kuwa na wadau wengi ambao hawajaratibiwa vizuri. Hivyo tumekutana hapa kujadiliana na hatimaye tuje na mpango ambao utatusaidia kuifanya programu hii kwa ufanisi zaidi na kuifanya iwe endelevu. Wakati fulani tumefanya programu hizi na kupata shule nyingi sana ambazo zilishiriki mpango huu na wazazi wengi wakishiriki na watoto wengi wakishiriki. Lakini kwa nyakati zingine Wameshiriki watoto wachache, wazazi wachache na shule chache. Kwa hivyo tumekuja pamoja ili tukae, tuzungumze, tufikie makubaliano, lakini tuje na andiko ambalo tunaliita mpango mkakati.
Tanga Fresh tumekuwa tukishirikiana na serikali kupitia Bodi ya Maziwa kutekeleza mpango wa unywaji maziwa mashuleni. Programu yetu imeanza mwaka 2005, tulianza katika mkoa wa Tanga tukaifanya kwa muda wa miaka 6. Baadaye palitokea changamoto kadhaa ambazo tulizirekebisha na kwa sasa tunafanya programu hii katika mikoa mitano ambayo ni Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma pamoja na Arusha. Sisi kama wasindikaji tuko tayari kushirikiana na serikali katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa, jambo la unywaji maziwa mashuleni.